Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mpinzani wa Selemani Kidunda namzungumzia Msaus Asemahle Wellem ametuma salamu kwa Selemani Kidunda kwamba akija safari hii katika ardhi ya Tanzania atahakikisha anaua mtu ulingoni. Wellem ni mpinzani wa Selemani Kidunda, pambano ambalo linatarajia kupigwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, na hiyo ndio itakuwa main card ambapo Asemahle Wellem amepata nafasi ya kuweza kutetea taji lake la WBF ambalo alimvua Twaha Kasim Kiduku pale Mwanza. Sasa kuelekea kwenye hili pambano, Asemahle Wellem ameona asikae kimya, asikae kinyonge, naye aweze kujibu mapigo kwa Selemani Kidunda kwa kusema kwamba safari hii akija ndani ya ardhi ya Tanzania moto utawaka kwelikweli. Pambano hili limeandaliwa na kampuni ya Fair Heroes Fighting Competition na tag ambayo inatembea kwenye pambano hili inaitwa Kazi Ngumu Wape Wenyewe. Yes, pambano litapigwa katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Asemahle Wellem ni bondia kutoka Afrika Kusini, anarudi katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza alikutana na Twaha Kasim Kiduku, pambano ambalo lilipigwa Malaika Hotel pale Mwanza, na tukawa tumemshuhudia Twaha Kasim Kiduku akipoteza lile pambano kwa ushindi wa point na Asemahle Wellem kuondoka na mkanda wa WBF ambao Twaha Kasim Kiduku alikuwa akiutetea. Kwa upande wa Selemani Kidunda, maandalizi yake kuelekea kwenye huu mchezo, amesema kila kitu kimekamilika kwa 100%, anachosubiri kuona namna ambavyo atamchezesha Kwaito huyu bondia kutoka pale Afrika Kusini, kama ambavyo wamechezeshwa Sebene wa Kongo, ambapo walipata nafasi ya kukutana na Selemani Kidunda. Alikuja kucheza hapa Eric Kapia Mukadi kutoka pale DR Congo, na tukawa tumeshuhudia Selemani Kidunda akiibuka na ushindi wa point. Hiyo ilikuwa mwaka 2023. Kwa mwaka 2022 kwa Selemani Kidunda pia alipata nafasi ya kucheza na bondia Eric Tshimanga Katompa. Kwenye pambano hili aliweza kupata matokeo ya ushindi na pambano ambalo lilipigwa Maji Maji Songea kule kwao Selemani Kidunda. Yes, mpaka hivi sasa Selemani Kidunda anakuja kukutana na Asemahle Wellem akiwa ni bondia mwenye nyota 2, akiwa na jumla ya mapambano 11 mpaka hivi sasa, akiwa ameshinda mapambano 9, hajapoteza hata pambano moja, amesare moja, lakini pia pambano moja lilikuwa limeharibika, ni lile ambalo alikutana na Eric Tshimanga Katompa mwaka 2021, na ndio tukashuhudia sasa 2022 wakirudiana wakali hawa. Kwa hiyo rekodi yake iko vizuri, rekodi ambayo of course ukiangalia ni wazi kwamba kijana Wellem ana kila sababu ya kuweza kujiandaa vizuri, kwa sababu anakuja kukutana na chuma ambacho kina rekodi kubwa. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 134 kati ya mabondia 1504 kwenye division ya Super Middle. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 20, ambapo nafasi ya kwanza inashikwa na Twaha Kasim Kiduku. Hii ndiyo rekodi. Kwa hiyo Selemani Kidunda yuko vizuri, lakini pia kwa upande wa huyu kijana of course ni bondia ambaye ana rekodi kubwa hasasa kwenye nyota zaidi ya Selemani Kidunda. Ndio maana nakwambia ni game itakuwa nzuri sana, kwa sababu Asemahle Wellem mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kuwa na mapambano 7 na yote ameshinda. Hakuna pambano hata moja ambalo ameweza kupoteza kwenye division ya Super Middle. Ni bondia mwenye nyota 3 kidunia, anashika nafasi ya 29 kati ya mabondia 1504. Yes, pale South Africa anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 7. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Anakuja kukutana na Asemahle Wellem akiwa na rekodi nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia kinachombeba kingine, haya matokeo na Twaha Kasim Kiduku aliyapata katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo anarudi kwa mara ya pili katika ardhi ya Tanzania akiwa na shauku ya kuweza kupata matokeo mazuri na aendeleze ubabe ambao alishautengeneza mwaka 2023 pale Mwanza dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Kwa hiyo pambano litakuwa kubwa, pambano litakuwa zuri, na kila mmoja anasubiri kuona namna ambavyo pambano hili litamalizika. Yes, Wellem ametuma salamu zake kupitia ukurasa wa Facebook wakati tumeweka taarifa kuhusiana na uchambuzi mfupi wa pambano hili, naye amekuja kucomment pale, amesema kwamba safari hii akija katika ardhi ya Tanzania anahakikisha kwamba anaua mtu ulingoni. Nikinukuu kile ambacho amekiandika kupitia comment yake, anasema this time I kill someone in Tanzania. Sasa ni ujumbe mgumu, ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine Selemani Kidunda ana kila sababu ya kuweza kujiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano, kwa sababu mwamba amejiandaa kuua mtu. Lakini tulimsikia kwa upande wa Selemani Kidunda, yeye kwa upande wake alisema kwamba acha aje, lakini tutamwangalia jinsi ambavyo ataondoka.
Kwa hiyo namna ambavyo atakuja ndivyo ambavyo ataondoka. Huo ulikuwa ujumbe wa Selemani Kidunda. Je, kwa hii salamu ambayo ametumiwa Selemani Kidunda na Asemahle Wellem na uwezo wa Asemahle Wellem hasasa kwenye pambano ambalo alicheza Mwanza dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, wewe unampa nani nafasi ya kuweza kufanya vizuri endapo wakali hawa wawili wakikutana pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024? Tukutane kwenye comment.
Tuzungumze pia kuhusiana na ndugu yako Selemani Kidunda ambaye yeye ana kibarua, tuseme kilichokushinda au tusemeje?
Ndio. Tuseme kilichonishinda.
Ana kibarua ambacho kilikushinda wewe kule mkoani Mwanza. Anacheza na Asemahle Wellem tarehe 1. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Sele?
Kwa cha kwanza zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hilo ndio la kwanza. Alafu pia ajibidishe katika mazoezi sana, afanye mazoezi kwa sababu Asemahle sio bondia mbaya. Sawa? Sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, ana skills, sawa. Lakini pia Selemani Kidunda sio bondia mbaya pia vile vile. Bondia mzuri, ana skills. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia brother yangu mimi Kidunda, shona bwana kiumri simpati na kwenye game pia ni muda mrefu. Lakini bondia ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa zaidi napenda kumwambia brother akomae, afanye mazoezi kwa kujituma, kwa sababu akija kuchezea na yeye inakuwa dharau.
Itakuwa kama katuweza eh?
Itakuwa dharau. Ushaona kama itakuwa dharau, kwa hiyo anachotakiwa akomae pale nilipopashindwa mimi hapa malizie. Na mimi na imani atapamalizia kwa sababu kuna vitu mimi vilitokea katika ile game. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi na mwalimu wangu. So na kwa hiyo nikoshajua fight sio ya kwangu. Kwa hiyo hayo mapungufu ambayo niliacha mimi kutokana na mazingira yaliyotokea katika ringi, mimi naweza nahisi anaweza kaja kuyamaliza tena vizuri tu. Kwa hiyo kubwa zaidi bwana nusu mtu nusu jini. Eke jini makata aende akamkate jamaa yule. Kwa mimi naamini atafanya vizuri. Mimi naamini shosho yani. Yeah.
Kwa wewe wakati unacheza alificha video zake, lakini wewe umecheza naye, wewe unamuelewa vizuri kuliko hata ambavyo Kidunda sasa hivi atamuangalia kwenye video. Asemahle ni bondia wa aina gani? Uwezo wake, nguvu yake kubwa iko kwenye nini na udhaifu wake uko kwenye nini, ili Selemani Kidunda autumie kama silaha tarehe 1?
Licha ya kufuta video zake, mimi sikuona kama ni sababu, ila mwisho wa siku imekuwa ni sababu kwa sababu nililuzi. Sawa. Boxer unapocheza naye round ya kwanza, round ya pili tu unakuwa ushamuelewa kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo sikuona kama ni source kubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini kuna vitu vilitokea kabla ya round ya tatu ile, kuna vitu vilitokea. Na sikuona haja kusema mimi pale, oh, nimpoteza kwa ajili ya kitu fulani, ndio nikasema tu ubonde akanizidi uwezo, ni mzuri.
Lakini kiukweli akikukuta kwenye ufiti wako,
Sio kwa yani mimi mechi nilikuwa fiti, na ndio maana nilikuwa naona raundi 12 pumzi ipo ya kumwaga, lakini watu wengi walikuwa wajiuliza mbona mwa kwenye kona afu sifanyi chochote na mwache paka kuja kunikumbatia. Umeona, kwa kuna vitu vyangu mimi havikuwa sawa, ili ilinitokea, umeona. Kwa hiyo sikuona na haja ya kusema bwana kilinitokea hivi au papa nikisema bwana nilipoteza, sio niliumia hivi, umeona, lakini nilipata emergency, umeona. Na ile pale ndio ikasababisha akanitawala sana kimchezo. Umeona, na mimi sio kama nilikuwa sipendi kupiga ngumi, nilikuwa napenda kupiga ngumi, lakini sikuweza kupiga ngumi kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo siku mimi nacho kwa yote na yote, napenda kumwambia yeye Kidunda asimkalie alivyocheza pale. Sawa, asimkalili kwa sababu ndio tunabadilika. Ushaona bwana, asimkalili. Kwa hiyo yeye kama yeye champion asiseme alicheza na Kiduku, kwa sababu kwanza Kiduku mimi mfupi. Wamekutana Sele yeye mrefu na Asemahle pia vivyo wote wamekutana matovu yale. Sawa, kwa hiyo asiseme labda atacheza kama alivyocheza na mimi. Anaweza kaja na style tofauti tofauti anavyofikiria. Ushaelewa? Kwa hiyo anachotakiwa yeye amsome katika nini yo, nini yo, amsome katika nini hizo si, hizo video, sawa. Lakini licha kumsoma kwenye video, basi aondoke na akili kwenye video. Sawa bwana, akacheza naye hata raundi 2 3, afu ndio ajue nini ya kumtenda. Mimi naamini ana walimu wazuri akiwemo kocha Mzonge, ni mwalimu pia anajua kusoma psychology. Sasa hivi atakiwa bondi yangu akafanye kitu hiki, sasa hivi atakiwa akafanye kitu hiki. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hivyo wanaweza wakawini.
lakini kwa namna unavyomfahamu Kidunda na Asemahle, ushindi utabaki nyumbani.
Yaani kwa mimi hapa Bila kupata hata emergency mwenyewe pia kuondoka na ushindi. Lakini kwa Kidunda naomba yeye pia tumuombe Mungu asipate injury yoyote katikati ya ringi. Asipate na matatizo yoyote. Yaani anashinda vizuri tu. Yaani anashinda vizuri vizuri. Tena vizuri yani bila point zote za majaji vizuri.
Au unaiona KO?
KO sio kitu cha matarajio. Unajua kuna mabondia na mabondia. Umeona? Yaani kuna mabondia unajua kabisa hapa huyu. Huyu amalizi. Huyu hapa. Umeona?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.